Mwenyekiti wa bodi ya wadhamini kutoka Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania, Jenerali mstaafu George Waitara amewaasa wadau na wananchi mbalimbali kuchangamkia fursa za kibiashara ili kuendelea kukuza kipato. Jenerali Waitara ameyasema hayo wakati wa hafla ya uzinduzi wa ofisi mpya ya makao makuu ya Kanda ya Kusini katika wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya, ambapo amesema kupitia ofisi hizo ni fursa kwa wananchi kujua vivutio vilivyopo na kuvitangaza.
Uwepo wa ofisi hizi za kanda umekuwa chachu ya kuunganisha hifadhi na wananchi na hivyo kurahisisha upatikanaji wa huduma ikiwemo kupanua wigo wa uelewa kwa jamii na wadau wengine wa hifadhi kuhusu masuala yote muhimu yanayohusu hifadhi pamoja na kuhamasisha utalii wa ndani. Nafahamu pia kuwa ofisi hizi za kanda zina jukumu kubwa la kuelezea vivutio vilivyopo kwenye hifadhi za taifa na fursa zote za uwekezaji na nyingine nyingi. Ni rai yangu kuwa kupitia ofisi hii ambayo tunaizindua rasmi leo hii, wananchi na wadau wengine wa uhifadhi wataweza kupata huduma za shirika kwa ukaribu zaidi. Ofisi hii itumike pia kuwapa hamasa wananchi waliopo katika maeneo haya kuchangamkia fursa mbalimbali za kibiashara na uwekezaji zilizo kwenye hifadhi za hifadhi, hususani kwenye maeneo ya malazi ambayo ndio tunahitaji sana, huduma za chakula, ajira katika mahoteli, ukirimu wageni, kuongoza wageni, fursa ya soko la matokeo ya kazi za mikono kama vile kuuza vitu vya kimatamaduni na nyingine nyingi. Uwepo pia wa ofisi utasaidia kuongezea ufahamu wananchi kuhusu vivutio vilivyopo kwenye hifadhi za taifa za Ruaha, Katavi, Kitulo ambazo zinasimamiwa na kanda hii ya Kusini.
Mkuu wa wilaya Makete Juma Sweda amesema pamoja na uwepo wa changamoto zilizopo kwenye hifadhi, lakini ni wajibu wa kila mmoja kuendelea kulinda rasilimali zilizopo ili ziweze kuwanufaisha wananchi na taifa kwa ujumla.
Jukumu kubwa sana la kuhakikisha kwamba rasilimali za nchi yetu hazipotei, zinalindwa, zinatunzwa kwa haiba na nguvu zote ili ziwanufaishe Watanzania wote. Lakini sambamba na hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bodi, hifadhi nyingi zimekuwa zikipitia kwenye changamoto nyingi sana, na wakati mwingine watumishi wanakatishwa tamaa wa hifadhi. Aidha tunawakatisha tamaa sisi wananchi wenyewe au sisi viongozi wenyewe, kwa sababu ya changamoto na migogoro mingi ambayo iko kwenye hifadhi hizi. Mimi niwatie moyo, muendelee kusimamia sheria, kwa sababu hizi rasilimali sio za sisi leo, lakini za Watanzania wanaokuja pia. Kwa hiyo mimi niendelee kuwaomba sana na kuwahamasisha, msikate tamaa, tuendelee kulinda rasilimali zetu za nchi kwa nguvu zetu zote. Leo hii sisi tunaziona. Nilikuwa najaribu kukaa na kutafakari leo na wenzangu hapa kamati ya ulinzi wa usalama ya Mbarali, kwa tunasema kwamba maji yote ambayo kwa mfano mathalani yanakuja kwenye mabonde haya ya Ihefu pamoja na maeneo ambayo wanalima mpunga, utakuta maji haya hayatoki hapa Mbarali. Maji haya yamehifadhiwa kwenye hifadhi za Kitulo, yanatiririka kutoka kule yanakuja kwa ajili ya kilimo. Maji haya yamehifadhiwa kwenye hifadhi za Mpanga Kipengere, yanakuja huku. Maji haya mengine yanatokea Chunya, yanakuja kwenye maeneo haya. Kwa hiyo kama tusipoyalinda kwa nguvu zetu zote, hatutaweza kuyafikia malengo yetu kama nchi. Na mwenyekiti wa bodi, leo tunaona pale tuna mto Ruaha. Ukienda kwangu kule Makete kule juu tunaita kuna Ruaha Mkuu. Imeanzia kule Ruaha Mkuu kama mto mkubwa. Maji haya yakishuka ndio yanatakiwa yaende Mtera. Maji haya yakishuka ndio yanatakiwa yaende kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo ni cheni ndefu. Sasa tuangalie kama kuna sehemu tutazembea, tutakuja kulaumiwa. Aidha nchi inaweza kaingia gizani au tukakosa kabisa huduma za umeme katika maeneo yetu. Lakini tunawashukuru sana wananchi wetu Wamekuwa mstari wa mbele kwenye uhifadhi. Wameendelea kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba maeneo mengi ambayo yametengwa kwa ajili ya uhifadhi yanahifadhiwa.
Kwa upande wake, kamishna wa uhifadhi kanda ya Kusini Steria Ndaga amesema jengo hilo lina ofisi 19, ukumbi mmoja wa mikutano pamoja na maktaba moja ambapo limegharimu zaidi ya shilingi milioni 800, huku akieleza mikakati iliyopo ili kuhakikisha wanakamilisha miundombinu ambayo bado haijakamilika.
Eneo hili lililojengwa ofisi lilipatikana kutokana na ushirikiano mkubwa uliokuwepo na unaoendelea kuwepo kati ya uongozi wa wilaya Mbarali ambao uliridhia kutoa eneo lenye ukubwa wa ekari 6. Hapa tulipo pana jumla ya ekari 6 tulipewa na halmashauri ya wilaya ya Mbarali bure, hatujatoa senti yetu hata tano. Ni taratibu tu zile za kulipia ardhi zikawa zimeendelea hadi tukapata hati. Ujenzi wa ofisi hii afande ulianza rasmi mwaka 2022 na kukamilika mwezi April 23 kwa kutumia fedha zilizotengwa na kuidhinishwa na serikali katika bajeti yake ya shirika ya kila wakati. Kwa hiyo wala sio mfadhili, ni fedha yetu wenyewe. Tumekaa tukafanya vikao, tukatenga fedha kama proposal, kama management ya shirika, tukaipeleka kwenye bodi ya wadhamini ambayo mwenyekiti, bahati nzuri wewe mwenyewe uliidhinisha hizi fedha katika bodi ya wadhamini iliyopita, na hivyo tunafurahi kabisa kwamba leo hii zile fedha ulizoziidhinisha wakati ule leo hii unaona zilizofanya kazi hii kubwa. Afande mgeni rasmi, hadi kukamilika kwake ujenzi huu uligharimu jumla ya kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 891.3 na ulitekelezwa kwa njia ya force account na kusimamiwa na management ya kanda ya kusini pamoja na TANAPA kwa ujumla. Mainjinia kutoka makao makuu walikuwa wanakuja kufanya ukaguzi, lakini injinia wa kanda alikuwa amepiga kambi hapa. Afande mwenyekiti, jengo hili lina vyumba 19 vya ofisi ambavyo vinakidhi mahitaji kwa kweli, mahitaji mbalimbali, utendaji katika ngazi ya kanda. Kuna wenzetu kutoka hifadhini nao wakija wanatumia baadhi ya vyumba. Kuna mikutano mbalimbali mingine hata kutoka halmashauri, ofisi za halmashauri, ofisi za mkuu wa wilaya. Pia tunao ukumbi mdogo pale, huwa tunashirikiana nao kutumia. Pamoja na kuanza kutumia jengo hili, bado kuna uhitaji afande wa kukamilisha ujenzi wa miundombinu muhimu kulingana na mpango wa kuendeleza hili eneo.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, like na comment kwenye channel yetu ili uendelee kupata habari zetu.